Baada ya kuona namna ambavyo video ya #Sandakalawe inavyozidi kutembea huko katika YouTube channel ya Harmonize, watu wamejiuliza vipi, mbona hatukutegemea kabisa haya mambo ambayo yanaendelea. CEO wa Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize leo atazungumza mengi sana katika exclusive interview ambayo ataifanya na live kwenye Leo Tena, ambapo pia mimi nitapata fursa ya kusogelezea interview nzima uweze kuona mambo gani ambayo atayazungumza. So kazi ni kwako wewe kuendelea ku catch up na sisi, lakini pia kuna mambo baadhi baadhi ambayo yanampelekea Harmonize kuweza kumkwamisha kufikia malengo ambayo anayatamani. Harmonize amekuwa akitamani kutawala soko la muziki Tanzania. Ameweza kujitahidi sana kwa kiasi chake. Media kubwa zinampigia chapuo, lakini pia baadhi ya account maarufu za udaku Instagram pia zipo nyuma yake. Na kuna baadhi ya watangazaji pia ambao licha ya kwamba wanaonekana kama mweu kwa Harmonize, lakini bado wanazidi kujitahidi na wanazidi kumpigia promo. For example, tukimchukulia Mwijaku, lakini hawajali, ni kama wamejitoa kafara kumsupport kijana huyo Harmonize. Hata hivyo pia nguvu ambavyo yeye ameweza kuelekeza Harmonize inaonekana kuleta matokeo madogo. Hapa najaribu kulinganisha ukubwa wa uwekezaji aliofanya na output iliyotoka zaidi ya miaka miwili sasa. Muda mzuri kabisa kwa mtazamio, Harmonize hana tuzo yoyote, yani hajafanikiwa kupata tuzo yoyote, maana hana rekodi hata moja pale kwenye mashindano yoyote yale ambako ameweza kuwekwa kwenye listi ama nominated na akaweza kutoboa. Badala yake Harmonize ameweza kubebwa na Diamond, kijana wa Tandale, ndo mtu pekee aliyeona thamani yake. Muda huo wadau wote wa muziki walimuona hawezi. Harmonize amekuwa akimtuhumu Diamond kama mtu ambaye amemfanyia iana sana kwenye career yake ya muziki, sana sana katika kulipa zile fedha ambazo aliweza kutozwa, ambapo ni fedha nyingi sana, lakini ye mwenyewe basi ameamua kupambana. Lakini pia kuna wapambe nyuma yake wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kuweza kukashifu vitu vingi kwa namna moja ama nyingine, lakini kelele nyingi tumeona zina ushawishi. Hata hivyo performance ya Harmonize ukilinganisha na kelele hizo ndogo sana kwenye uwanja wa muziki. YouTube nayo pia kwa namna ambavyo tumekuwa tukiitumia na imekuwa ndio kipimo cha kubadilika kwa msanii. Msanii yote akitoa wimbo, wimbo huo ukikimbiza YouTube, basi msanii anavimba. Na hiyo strategy ya Harmonize mwenyewe anaitumia. For example, wimbo wa #Attitude ulipotoka makelele yalikuwa mengi sana kwa Konde Boy wenyewe, lakini pia mtaa Harmonize pia anautumia vile vile. Na kiukweli ni kwamba tu tumeona namna ambavyo Harmonize mtaani anaitika, lakini kwenye YouTube tunaweza kusema kwa sababu ya miles, lakini pia ni kwa sababu ndo kwanza anajitengenezea platform yake iweze kukaa vizuri. Na tumeona kabisa kwamba watu wengi wakawa wanazungumza katika ile ngoma moja ya Zuchu Sukari ambayo ilikuwa ina miezi 4 na ilikuwa ina viewers milioni 40. Watu wakasema ngoma moja ya Zuchu ni sawa na ngoma 10 za Harmonize, walikuwa wanachukulia mfano wa Sukari. Na hii basi ikapelekea watu wengi sana kuanza kumtafsiri tofauti tofauti. By the way, tukumbuke tu kwamba Zuchu ni bidada ambaye yuko kwa platform kubwa na ni bidada ambaye ameingia kwenye lebo ambayo tayari ina miles na ina jina, yani ni platform kubwa. By the way, ni kampuni kubwa, ni lebo ambayo ni kubwa. Tukiwa tunazungumzia lebo kubwa kubwa basi kutoka Afrika, basi WCB pia nayo hatuiachi chini. Mimi nimekusogezea hiyo story, nimekujuza mambo baadhi baadhi kuhusiana na Harmonize, lakini pia uweze kutambua kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko side gani, yuko upande gani na nini ambacho kinamkwamisha Harmonize kuweza kufikia malengo ambayo yeye anaweza kuyatamani. Nimekujuza hayo tu machache kabisa katika mengi ambayo yanamfanya Harmonize asiweze kufikia malengo kwa haraka sana kama anavyotamani, lakini still he has a time, bado kabisa, bado mchanga by the way, yani ndo kwanza ana kama miaka 6 kama sikosei kwenye industry, ambapo anatakiwa kufikisha miaka aliofikisha Diamond ili basi tuweze hata kumlinganisha kidogo. Lakini by the way, wakati anaendelea kukimbiza afike miaka 12 kwenye industry kama Diamond Platnumz, tukumbuke hata Diamond Platnumz naye atakuwa anaongeza mingine mingine, so hawezi kulingana, watakuwa wanapishana tu always. Lakini ni kijana ambaye anajitahidi, ni star ambaye kiukweli anatamani kutawala soko la muziki wa Tanzania na amejitahidi sana kwa kiasi chake kwa muda ambao ameweza kukaa kwenye industry ambako aliwakuta wengine, lakini still amewapita na anajitahidi sana kama msanii chipukizi. Mimi ni Titina wako ni anafanya kusubscribe na kutana na notification. Hii hapa is gonna help you kuendelea.
Kwa barika zaidi na kupata update, na usipite kabisa na story yoyote ambayo inakujia. Bye bye.